Kwa hiyo wapendwa, Mungu anafanyaje? Anafanyaje? Anasema. Mungu anasema. Kwa hiyo ninaamini baada ya semina hii kila mmoja humu ndani atakuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Unajua kwa nini leo ukimwambia mtu unaenda kwenye maombi mtu astuki? Kwa sababu hakuna hata siku ambayo umeenda kwenye maombi ukaja na majibu kutoka kwa Mungu. Majibu yako wewe ni kusikiliza umbea wa watu. Watu wakuletea taarifa za mchungaji, za mama mchungaji, za shemeji, za mume wako, watu wakwambie. Kama wewe una Mungu na Mungu anasema na wewe, tunategemea kwamba ukienda kwenye maombi, si Mungu anafunua kila kitu? Eh? Si ndio? Wala huhitaji kuwa na shida ya kuweka walinzi wamlinde mume wako. Wewe si muombaji? Eh? Si muombaji? Eh? Eti si muombaji? Hey, huna haja kuweka walinzi. Ukiingia kwenye maombi tu Mungu anakuletea ile kideo yote hapa. Lakini toka umeanza kwenda hata siku moja screen haiwaki. Wala mume wako astuki. Unajua hata akienda huyo au ni chochote. Na sio tu akuonyeshe hayo, basi akuonyeshe mambo mengine mazuri au akuonyeshe habari ya kazini kwake. Utoke kwenye maombi, mume wangu, nimekuwa kwenye maombi, Mungu mwaka huu anakwenda kufanya 1, 2, 3. Hata hilo. Lakini ndio bingwa unasema unaomba, unaomba, kumbe hamna kitu. Lazima tubadilike tu kanisa ambalo mtu akisikia umeenda kuomba, anajua yeye kumekucha. Majibu yote unafanyaje? Unayapata. Majibu yote ya maisha yako unayapata. Majibu yote ya familia yako unayapata. Mungu anasema na wewe. Mimi nawaambiaga, mimi sio nabii. Lakini nikikwambia kitu lazima kitokee. Nikwambia kitu lazima kitokee. Yaani nikikwambia lazima. Kuna jinsi ambavyo Mungu anasema na mimi ambao afu ni simple, rahisi. Mungu hana mbwembwe wala hahitaji sauti nene. Anaongea tu kawaida, very soft, kawaida. Jana kwa rafiki yangu mmoja usiku akanipigia simu. No, alinipigia simu usiku nikawa sijaiona. Mimi na tabia nikishaingia chumbani, nikitoka sebuleni nikaingia chumbani, sipokei simu yoyote. That's my principle. Unless otherwise mimi ndo nipige simu. Lakini simu yoyote sipokei. Kwa hiyo kama na simu zangu za muhimu kupiga nazipiga zote nikiwa sebuleni. Ukiwa napiga simu chumbani ujue yani hiyo imekuwaje. Kwa hiyo nikawa muda nimeshaingia chumbani, nimeamka asubuhi nimekuta miss call kama 5 hivi. Asubuhi nikaanza kuzitrace. Hallelujah. Nikampigia. Akaniambia, Mnemwa, una taarifa? Nikamwambia, akasema, kile ambacho ulisema ndio kimetokea. Kaambia nini? Akanieleza. Nikamwambia, mimi nilihisi kutoka ndani ya moyo wangu. Akaniambia, kimetokea hivyo hivyo. Hello? Kwa hiyo kuna vitu Mungu akiamua anaweza akasema na hahitaji nani mbwembwe fulani hivi. Kwa tuende kwenye rema. Leo nataka tuzungumzie rema. Kwa hiyo tunapokeaje rema? Au rema nini? Rema ni neno la Mungu maalum kwa ajili ya mtu maalum kwa ajili ya wakati maalum. Kwa hiyo tunasema rema Linakusaidia kuelewa kuna kitu tunaita saving faith. Saving, imani iokoayo, the saving faith. Na nilisema jana, ukisoma Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inazungumzia pale, tuna Warumi 10:17. Jana nilisema alika watu wengi, usije mwenyewe. Haya ni mafundisho adimu, huwezi kupata sehemu nyingine. Warumi 10:17. Nataka nikuonyeshe. Yaani ukitoka hapa ili kanisa hujui, huna ufahamu wa Biblia, basi wewe ni poyoyo. Nimefundisha jana Bible study kitabu cha Yakobo. Mchungaji wangu mmoja akawa ananiambia pale ofisini, ananiambia, baba, unajua hii unafundisha kama vile Bible school ilikuwa tunafundishwa. Kaambia hapa tunaingia kwa kina, tufundishi juu juu. Ule tunaposema Bible study ndio maana yake tuna study Biblia. Pale sihubiri, pale ninachambua Biblia. Ngoja nikusomee mstari wa 17. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa nakuuliza swali, kwa nini hakusema? Kwa nini hakusema huja kwa neno la Mungu? Unafikiri ni mwandishi kwamba aliamua tu aliamua kupindua Mungu baada ya kuweka Mungu wake Kristo? Unafikiri ni hivyo? Unafikiri ni hivyo? Pale kuna maana kubwa. Hapa anazungumzia, anaonyesha tofauti ya neno ambalo linatamkwa na neno ambalo limeandikwa. Kwa imani chanzo chake ni lile neno ambalo linatamkwa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Lile neno linapotamkwa ndilo lina uwezo wa kuumba imani, lina uwezo wa mtu kuamini, the spoken word. Na hili neno linapotamkwa linatoka kutoka neno la Biblia, linakuwa neno la kutamkwa, linapoingia ndani linakwenda kubadilisha na kugusa maisha ya mtu. Kwa hiyo ndio maana yake sasa, maana yake nini? Kwamba linapotamkwa lile neno, linapoenda, linaenda kwenye nafsi ambayo Roho Mtakatifu amekusudia mtu huyu aokoke. Ndipo mtu huyu anasema anapata conviction, ile hali ya ushawishi wa kumpokea Kristo, ile hali ya toba inaumbika ndani yake. Roho Mtakatifu anaumba hali ya toba ndani yake. Huyu mtu anasema niko tayari kumpokea nani? Yesu. Kwa neno limetoka kuwa logos, limekuwa rema, na limetoka kuwa lilivyokuwa rema, likatamkwa, likaenda, likagusa maisha ya mtu. Na ndio maana yake kwamba hili neno haliendi kwa kila mtu. Ndio maana katika watu 500 linaweza akaokoka mtu huyu mmoja, kwa sababu mtu huyo mmoja neno limekuwa rema, imeenda ndani yake, imeumba kitu, kimesema na maisha ya mtu yule specifically. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunasema saving faith ni lazima itokee kutokana na nini? Na neno ambalo linatamkwa. Sasa nisikilize. Kuna watu ambao wameokoka wakiwa wanasoma Biblia. Alipokuwa anasoma Biblia, msikilize, atakwambia hivi, nilipokuwa nasoma Biblia nilisikia sauti. Hawajawahi kusikia ushuhuda wa jinsi hiyo? Kwa hiyo nakwambia nilipokuwa nasoma Biblia, mimi nimeokoka, nilipokuwa nasoma Biblia ndipo nikasikia nini? Sauti. Maana yake neno lilitoka kuwa logos Likawa nini? Likawa rema. Roho Mtakatifu akasema na yule mtu. Nimeweka balance kwa sababu sio kasema mchungaji, mbona kuna watu wenyewe wengine kwa sababu walikuwa wanaokoka, ndio walikuwa wanaokoka, lakini lazima kuna sauti wanafanyaje? Wanaisikia. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anasema, anasema nao, anasema nao. Linatoka kuwa neno la wote, linakuwa neno la mtu binafsi. Kwa tunasema rema inatusaidia katika kuelewa imani ya wokovu. Na imani ya wokovu inapatikana, lazima neno lisemwe, aidha na mhubiri au na mwalimu au na mtume au na mtu yoyote yule au na Roho Mtakatifu unapokuwa unasoma neno. Sasa sio unasoma neno huku una chati wewe, si uache tu, unapoteza muda wako. Unasoma Biblia huku una chati, soma Biblia huku maharage yako jikoni, soma Biblia huku unaongea na sasa you are wasting your time. Mchungaji, mambo ni mengi, muda utoshe. Mambo ni mengi, muda utoshe. Kwa hiyo kusoma Biblia mambo ni mengi. Be serious. Kuwa nini? Kuwa serious. Soma neno. Kwa hiyo unapoamua kusoma neno, soma, kwa sababu ninasoma neno nikiwa katika mkao tayari wa kumsikiliza nani? Roho Mtakatifu. Sasa Mkristo hata hata Biblia hana. Ya Biblia ni shilingi ngapi? Hapa nimenunua nyingi kweli. Sio na wanafungia mandazi. Yaani nishanunua Biblia, unakumbuka tulinunua Biblia zile kubwa kama hizi. Sasa basi hata walivyopeleka kwao hawasomi. Nimenunua hizo ndogo 100. Hizo 100 nimenunua hizo. Almost karibu 800,000. Sio kama wanasoma. Unaweza kuwa sengezi na zagaa tu mumu. Kwa nini tuseme tunataka mtumishi atabirie? Eh? Kuwa Mkristo. Kuwa amua kuwa, maana yake amua kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na unapoamua kuwa mwanafunzi wa Yesu unakuwa serious. Soma Biblia yako. Ukiwa na kalamu ichore chore humo mpaka ifanane na wewe. Sio unakuwa na Biblia safi. Biblia safi haisomwi. Biblia safi haisomwi. Yangu naichora chora sana. Sasa mnapitia, napopitia saa nyingine nakutana na kitu hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasema rema inatusaidia katika kuweka imani katika matendo. Rema inatusaidia kuweka imani katika matendo na utii. Waebrania sura ya 11. Mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Mungu alisema na Nuhu. Kwa Nuhu akatenda, akaamini, akatii.
Lakini hili lilikuwa ni neno maalum kwa ajili ya nani? Ya Nuhu. Waebrania 11:7. Hili lilikuwa neno maalum kwa nani? Kwa Nuhu, sio kwa kila mtu. Nakumbuka nilikwambia mwanzo, eh? Hili lilikuwa neno maalum kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Nuhu, kwa wakati maalum, kwa assignment maalum. Ukisoma Mathayo 14:28 hadi mstari 29, unaona Petro anatembea juu ya maji. Hii ilikuwa neno maalum kwa ajili ya Petro. Nionyeshe mwingine ambaye aliunda safina. Mathayo 14:28 hadi 29. Kwa hiyo unaona, natoa mfano wa watu wawili, jinsi ambavyo Mungu alikuwa na makusudi na watu hawa kwa assignment maalum, akasema nao. Ulimuona amerudia sehemu nyingine tena? Eh? Hello? Tuongee wapendwa jamani, tuongee. Mathayo 14:28 hadi 29. Waebrania 11 mstari wa 7. Hello? Kwa hiyo Mungu alikuwa na assignment maalum na watu hawa. Kwa hiyo hili lilikuwa neno maalum kwa ajili ya watu hawa katika kutimiza mission ambayo Mungu amekusudia. Na jioni leo nataka nikwambie hivi, hata wewe Mungu ana makusudi na wewe. Lipo neno kwa ajili yako. Soma Biblia, atalifunua neno maalum kwa ajili ya assignment ambayo ameiweka kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana mpango na wewe, ndio maana amekuokoa. Kuna kusudi ameweka ndani yako, anataka ulitimize. Shida hausomi neno, shida haumpi Mungu muda wa kumsikiliza, shida hauna utulivu. Unasoma tu kama mbayuwayo. Si unajua mbayuwayo? Hatulia akiingia hapa ni au mbayuwayo hawajui? Eh. Nani anajua mbayuwayo? Maya we. Mbayuwayo. Mbayuwayo. Yesu Kristo wa Nazareti. Mbayuwayo mjui? Sasa kizazi cha sasa hivi ni ndege, lakini huyo ndege yeye anapitaga hatulii. Wapendwa, Mungu ana mpango kwa ajili yako na ndio maana alikuokoa. Jifunze kumtii yeye, na unapomtii yeye ataachilia neno maalum kwa ajili ya maisha yako. Liko neno kwa ajili ya maisha yako. Liko neno maalum kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu ameliachilia katika maisha yako. Lipo neno. Kama aliachilia neno maalum kwa ajili ya Nuhu, kwa ajili ya Ibrahim, kwa ajili ya Petro, kwa ajili ya Samsoni, hata wewe liko neno kwa ajili yako. Haleluya. Swala kanisa hatuna utulivu. Pata muda wa kusoma neno. Pata muda wa kutafakari. Pata muda wa kuisikia sauti ya Mungu. Ngoja nikwambie, maisha bila mwongozo wa Mungu utakuwa unapuyanga. Tafuta kujua Mungu anataka ufanye nini. Na anafundisha somo hili makusudi sababu ndio tunaanza mwaka 2025. Ujue mwaka huu Mungu anataka ufanye nini. Unaweza kuwa na mipango mingi yote ikawa hewa. Lakini ukakaa mbele za Mungu ukatulia, ukamsikiliza, atakwambia nataka ufanye hiki, na ukifanya kitafanikiwa. Shida sio Mungu wapendwa.
Shida sio kama Mungu asemi, shida ni sisi hatuisikii sauti ya Mungu na hatuko tayari kuisikia sauti ya Mungu na hatujafundishwa na hatuna muda wa kutafuta kuisikia sauti ya Mungu. Hatuna muda huo, tuko bize. Yaani wewe unataka mafanikio, lakini yule anayekufanikisha haumtaki. Mimi naangaliaga watu kufanya kazi masaa mengi sio kufanikiwa. Hello? Kufanya kazi masaa mengi sifanyaje? Sio kufanikiwa. Kuna watu wanafanya kazi masaa 3 lakini they make a lot of money. Swala ni timing. Swala ni direction. Swala ni right time. Biblia inaonyesha kuna watu ambao walikuwa waliitwa na mwenye shamba kulima. Kuna waliitwa saa 9, waliitwa saa 7, wote wakapewa ujira. Hello? Lakini swala ni kuwa na Mungu. Mungu atakuonyesha ufanye kitu gani. Watu wengi tunaingia kwenye biashara hapa kwa sababu tunaiga. Tumemwona fulani anafanya, na wewe unataka kufanya biashara hiyo. Fulani anasuka nywele, na wewe unataka kusuka nywele. Fulani anauza vitumbua, na wewe unataka vitumbua. Lakini je, ulikaa mbele za Mungu ukamsikiliza Mungu akakwambia upike vitumbua? Hello? Ulimsikiliza? Ukimsikiliza Mungu akwambia ufanye jambo fulani utafanikiwa. Utafanyaje? Mimi nimewaambia tu hapa, niliwaambia tu kwamba 2025 hapa ndani patajaa na hapatatosha. Haihitaji nguvu, yani haihitaji nguvu. Haihitaji. Tunasema tajiri atafute marafiki. Shona tajiri atafute marafiki? Hamna. Nilimwambia huyo Frank tukiwa toka Tanga. Nikamwambia andika tarehe. Na jana niliwaambia andika tarehe. Alafu ikifika Disemba, ikifika Januari 2026 niulize. Mungu alisema nimekuita, nimekuchagua, nimekukomboa, wewe ni wangu. Ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika mito, ujapopita katika miali ya moto. Hasa mimi nimeshapita kwenye maji mengi, nimeshapita kwenye maji mengi. Maji ya hapa ishapita. Mito imeshanigarigisha sana. Miali ya moto nimeshapitia. Kinachofuatia anasema nitatoa mataifa. Hapo sasa, yani amesema hivi, nitatoa mataifa au nitatoa kabila za watu waje wahusike na maisha yako. Sio mimi, ni andiko limesema. Kwa advertisement Mungu akaanza mwaka jana mwishoni mwishoni hivi. Si mliona? Mmesahau? Mwaka jana ni kuanzia mwezi wa 9 yule. Nikasafiri sana, yani safari zikawa, yani zingine hapo nazikataa. Mke wangu juzi ananiambia, sasa nilikuwa safari kwenda Uganda. Yaani sasa nikaenda Uganda. Nimekataa. Boss kiasi anatumia message. Pastor, we really miss your presence. Sema I know. Nimekataa safari ya Uganda. Wiki mbili ningekuwa niko Uganda kwa ajili ya hii semina. Sababu najua kifuatacho. Hello? Hello? Sasa wewe hata Uganda hujaenda. Mwenzako nazikataa hizo safari. Na sio za ndege yani nazikataa. Alafu unaenda unafikia hoteli ya nyota 5 unakataa. Hello? Ngoja niwaambie, unajua wengine miili yetu haina shukrani, lakini mimi nikitoka nikiwa huko nje Huu mwili ungekuwa una shukrani, labda ningerudi siku 2 hapa niko hivi. Lakini nikitoka nikienda kuhudumu kule ni mtu mkubwa. Ninakuwa na escort ya polisi. Ninakuwa na watu, ninakuwa nina umeweka unaulizwa unataka juisi, unataka nini, unataka nini? Sio unaelewa? Hello? Sio unaelewa? Lakini yote ni kwa sababu ya utukufu wa nini? Na kuonyesha tu kwamba hivi Mungu anasema. Afanyaje? Anasema. Na unapotulia katika laini yake, wewe utatafutwa, hutatafuta safari, utatafutwa. Kuna tofauti ya kuitafuta safari na kufanyaje? Na kutafuta. Ukiwa na Mungu hutatafuta, hutalobi, hutabembeleza. Watu watakupigia, watakutafuta kwamba Bwana njoo, kwa sababu kuna kitu cha kimungu kiko ndani yako. Kile ulichokibeba ndicho ambacho kitakutambulisha. Halo? Kwa wapendwa, Mungu anasema mtafute huyu Mungu ninayekwambia, huyu mshike huyu Mungu. Fanya hayo nakwambia, afu uone kama Mungu hasemi na maisha yako, uone kama hutaona badiliko katika maisha yako. Fanya anayokuambia, anza kuyafanyia kazi, badilisha mfumo wako wa maombi, badilisha mfumo wako wa kusoma neno, anza kusoma neno anavyokuambia, anza kuomba anavyokufundisha, alafu uone kama Mungu hataanza kusema na wewe, kama wewe hutaanza kuisikia sauti ya Mungu. Shida tunapuyanga tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kwa tunaona kwamba hapa Mungu alisema na watu hawa. Kwa nini rema ilikuwa specific kwa Petro, ilikuwa specific kwa Nuhu? Kwa hiyo unaposoma Biblia, Mungu mwenyewe ataachilia neno lake ndani yako maalum ambalo neno hili sasa atakapoliachilia litakuja ndani yako maalum, alafu utaanza kudai zile ahadi ambazo amesema na wewe kupitia Logos. Hello? Sababu hilo neno litafunuliwa kwako tu, litakuja na nguvu kwako tu kupitia ahadi la Mungu, litajifunua. Kwa hiyo rema inatusaidia katika hatua ya kudai zile ahadi za Mungu, sababu ni Mungu anasema na wewe na unaanza kuidai, sababu unasikia Mungu anasema na wewe maalum kwa ajili ya kitu fulani. Mimi amesema ujapopita katika nini? Maji mengi, hatafanyaje? Ujapopita katika mito haitafanyaje? Ninadai Bwana umesema nijapopita katika maji mengi hayataniganisha. Ninapita lakini naambia Bwana umesema, si, Bwana umesema nijapopita katika mishale ya moto, wanapiga, wanasema, wanazomea, mimi natia pamba sasa Bwana umesema kwamba mishale ya moto haita ni, mimi nasonga mbele. Ninadai ahadi ya Mungu ambayo amesema na mimi. Sio, unanielewa? Eh? Unaelewa eh? Kwa sababu hilo neno logos limetoka, limekuja kwangu, limekuwa rema. Kwa hiyo inapotokea changamoto tunasema Bwana umesema. Nina ile ahadi ambayo amesema, umesema. Kwa sababu aliposema neno lilibadilika kutoka kuwa logos kuwa rema, likawa neno hai kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo ninalidai. Hello. Ndio maana mimi huwa naambiaga mimi niwe na hela nisiwe na hela huwezi kujua. Ila tu nikiwa na hela unaweza ukajua. Kwa sababu gani? Utaona mabadiliko kanisani. Hapo utaona nini? Mabadiliko. Utaona kuna kitu kipya.
Ndio unajua, mchungaji ana hela. Sasa mimi sio mtu ambaye nifundishe kitu ambacho sikiamini. Mimi naamini katika utoaji. Ninaamini katika utoaji wa penzi, kwamba ninapomtolea Mungu kwa penzi nabarikiwa. Kwa hiyo lazima nitoe. Ninaamini kwamba ninapompa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yangu ninabarikiwa. Lazima nifanye hivyo. Mungu siku zote ni nafasi ya kwanza. Kwa hiyo siwezi kufundisha wewe habari ya kumtolea Mungu, kumpa nafasi ya kwanza, alafu mimi mchungaji wako sitoi, sifanyi hivyo. Mimi nafanya kwa vitendo. Haleluya. Kwa sababu ninakiamini kile ambacho ninakifundisha. Nikwambia kufunga, ninafunga. Nikwambia kuomba, ninaomba. Nikwambia kusoma neno, nasoma neno. Ninaishi kile ambacho ninakifundisha. Kwa hiyo nikiwa nayo utajua, kwa sababu utaona tu kuna kitu kipi kimetokea. Lakini wewe kutoa mpaka waambiwe toa, atakayetoa milioni 1 baba Bwana atampa mara 10 milioni 10. Unatoa kwa sababu umemfanyia Mungu, yeye Mungu ni betting. Ni kamari kwamba unatoa ili upate double. Toa kwa penzi. Toa kwa nini? Haleluya. Muda umetuishia wapendwa. Ngoja tuende haraka haraka, nilikuwa nataka nimalize kipengele leo lakini kwa tunaona Logos ni ahadi kwa ajili ya watu wote, lakini Rema ni ahadi kwa ajili ya watu maalum. Kwa mfano, angalia unapozungumzia Rema, unaona ahadi ya Ibrahim na Sara. Hii sio ahadi kwa kila mtu. Hii ilikuwa ni ahadi kwa ajili ya nani? Ya Ibrahim na Sara. Na pale ambapo unaposoma neno Mungu anasema na wewe, anakuwa amesema na wewe peke yako, sio kwa kila mtu. Ndio maana unaposhare na mtu mwingine haelewi. Naomba tusimame. Kesho nitaendelea tena. Muda umeenda. Shamaliza muda.